Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia jinsi ya kupika tambi za kukaanga. Matayarisho na mafuta vijiko 2 vya chakula na hiliki nusu kijiko, hicho unavyoona hapo, hiliki ya kusaga. Halafu nina robo kikombe cha zabibu, nina sukari nusu kikombe, nusu na robo kikombe, na nina maji ambayo nitatumia kama vikombe 2. Kwa kikombe hicho nimetumia kama unavyokionyesha hapo, mpaka 2.5. Halafu nina mfuko wa tambi ambao ni huo nimetumia, lakini mimi leo nitaugawa, nitafanya tambi nusu, nusu mfuko ndo nitakazotumia katika mapishi yangu haya na vipimo vyangu hivyo. Lakini hizi huna haja ya kuzifanyia vipimo, unaweza kufanya tu sukari unavyopenda. Umeona mimi nimezipasua pasua kama nilivyoonyesha hapo. Mfuko wangu ndo huo hapo, nusu nimeutumia. Kwa hiyo wewe unaweza kufanya zaidi ama ukapunguza na ukatia zabibu unavyopenda, sukari unavyopenda. Mimi nimefanya kama kwa kuonyeshea jinsi nilivyozipika mimi. Kama utapenda pia unaweza kufanya ninavyofanya mimi. Hapo nimewasha jiko langu namba 2, nimeweka karai langu, nitaanza kuzipika kwa staili yangu. Mimi leo nitatumia miko miwili kupikia hizi tambi kwa ajili ya kuzichanganya. Kwa hiyo hapo nitaweka mafuta. Mafuta hayo nitaweka ni vijiko 2. Unaweza kuweka mpaka vijiko 3, nategemea kama hupendi mafuta mengi basi unaweza kufanya vijiko 2. Kama unapenda mafuta mengi ndio nimeamua kutumia miko miwili kwa sababu nataka haya mafuta yaenee kote na ziweze kuiva vizuri, yani kupata muonekano mzuri kama unavyoona. Zinachanganyika vizuri, yani za chini zinazoweza kuiva na kupata browni zinakuja juu na zile nyeupe zinakwenda chini. Kwa hiyo nitazichanganya hapo tambi zangu vizuri mpaka nitapata ule muonekano mzuri ambao imeshaiva kwa wingi, zitakuwa nyingi browni na nusu zitakuwa nyeupe. Halafu nitaweka maji kwa sababu watakiwa lazima kwanza uzichanganye zipate kala, halafu ndo uweke maji. Zote hapo zichanganyike vizuri. Ukifanya kwa staili hii basi utapata kupika kwa wepesi, itakuwa hazimwagiki mwagiki vile vile, wala huwezi kuzirusha rusha. Kwa hiyo hapo tayari zimeshapata muonekano kama unavyoona huo, rangi mbili. Sikutaka leo kuzifanya ile brown sana, kwa hiyo nimetumia hivyo mimi kuzifanya. Tayari nitachukua maji nitaweka. Hayo maji ni maji ya moto. Nimetumia vikombe 2 mpaka 2.5 kupika hizi tambi zangu, mfuko nusu. Kwa hiyo nitaendelea kuchanganya hapo, halafu nitachukua sukari nitaweka. Kumbuka kwamba usiweke moto mkali, unaweka moto huo wa size namba 2, lakini mwisho nitakuja kuweka namba 1 vile vile. Sasa hapo naweka sukari yangu kama unavyoona hapo, tayari nusu na robo kikombe nimetumia. Halafu na hiliki kama nilivyokuambia nimetumia nusu kijiko. Lakini kama ninavyosema unaweza kuongeza ama kupunguza vipimo hivi nilivyotumia mimi. Kama ni mpenzi wa sukari utaongeza sukari, na kama hupendi sukari basi hicho kipimo changu unaweza vile vile ukapunguza ukafanya saizi yako unaopenda wewe. Utachanganya vizuri kama hivyo, zitaingia vizuri sukari na zitaanza kuiva. Na hapo nimeongeza tena kikombe kingine cha pili kwa sababu bado ziko kavu kavu. Watakiwa uweke size ya zisiwe na maji mengi wala zisiwe na maji kidogo. Na ukizichanganya maji mengi zinaweza zikavurugika, hazitoki zile moja moja, zitakuwa kama ugali. Kwa hiyo hapo unaziona hapo tambi nimeshazichanganya hapo na zimeshaiva kama hivyo unavyoona muonekano wake. Nimezitia na nimeweka na zabibu kabisa hapo na zimeshaiva tambi zangu, ziko moja moja kama unavyoziona hapo, ziko tayari kwa kupakuliwa. Kwa hiyo nitazipakua tambi zangu, nitafanya na chai. Ni nzuri sana na wewe unaweza ukafanya. Asanteni sana, msiache kusubscribe channel yangu, naitwa Asha Yummy, Instagram na YouTube.